Msaada kokote, lakini yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Yesu yanawezekana.
Amina. Ndio. Amina.
Ugonjwa unaokutesa kwa miaka mingi, wewe ulete kwa Yesu.
Ndio.
Shida inayokusumbua kwa miaka mingi, wewe ulete kwa Yesu.
Ndio.
Wala hakuna gharama.
Eh.
Jambo ni moja tu, wewe ni kukiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu Kristo yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amina. Eh. Amina.
Ukisha kukiri kwa kinywa chako, yeye ataachilia uzima ndani yako.
Eh. Amina.
Sema haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Oh, haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Amina kubwa.
Amina.
Basi niomba nimlete mhubiri mwingine mbele yako.
Amina.
Haleluya, amen.
Amina. Amen.
Kwenye ulimwengu huu. Sema amen.
Amina. Amen.
Mtumishi wa Mungu amesema usije ukawa kama Manyanda, maana Manyanda alikubali kwamba yeye amenunuliwa, lakini hakujua athari ya kununuliwa na watu walio ambao hawajaokoka.
Eh.
Sema amen.
Amina.
Kwa siku ya leo, Roho Bwana, kitabu cha Isaya 61 mstari wa kwanza, Roho Bwana amenitia mafuta, Roho Bwana mwenye nguvu zote amenitia mafuta niwahubiri habari njema wanyenyekevu, ambao Bwana amewaandaa kwa ajili ya siku ya leo, ili Mungu aende kuwagusa kwa njia ambayo sio ya kawaida.
Johnson, tuondoke nyumbani. Nataka nirekodi. Tuondoke nyumbani. Wewe mama amesemaje?
Sema amen.
Eh?
Amina.
Ufalme wa Mungu utatekwa na vijana wenye nguvu, sio nguvu za kwenda kufanya uasherati, sio nguvu za kwenda kulewa pombe, sio
Mama amesemaje? Uende nyumbani. Tuondoke.
Amina.
nguvu za kwenda kufanya yasiyofaa, sio nguvu za
Vyombo wewe ndio unaangalia vyombo.
Amina.
kwenda kuvunja maduka ya watu, sio nguvu za kwenda kukaba watu.
Amina.
Kwenda na wewe lazima
Amina.
Jioni ya leo
tuniambie.
Eh.
Niendeshe, niendeshe, niendeshe.
pokea wokovu.
Amina.
Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Johnson.
Biblia inaniambia ya kwamba hakuna neno gumu mbele za Bwana.
Johnson. Wewe Johnson.
Amina.
Ukimkiri Yesu kwa kinywa, Yesu anaweza kukuokoa.
Amina.
Yesu anaweza kukuponya.
Amen.
Usifanye chochote,
Amina.
Yesu anaweza kuondoa kiu hiyo iliyoshindikana.
shikana kuja.
Ndio.
Yesu anaweza kuondoa changamoto iliyoshindikana.
Amina.
Yesu anaweza kuondoa iliyoshindikana kwa waganga.
Amina.
Yesu anaweza kuondoa changamoto iliyoshindikana kwa madokta.
Ndio.
Yesu anaweza kuondoa changamoto iliyoshindikana kwa wanadamu.
Sema baba tukuone.
Yesu anaweza kuweza kufanya mambo yote yaliyoshindikana.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Warumi sura ya 12 mstari wa 16 inasema, siionee aibu Injili kwa sababu Injili ni uweza uletao nini?
Eh.
Wokovu. Sema amen.
Amina.
Injili ya kweli ni injili ya Yesu Kristo aliyoihubiri watu wakakombolewa kutoka kwenye dhambi.
Amina.
Ukimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haina haja hata kwenda kujinyonga, haina haja hata kwenda kunywa sumu, haina haja hata kwenda kufanya asiyofaa.
Eh. Amina. Amina. Amina.
Njooni kwa Yesu mkombolewe, ndugu zangu.
Amina.
Njooni kwa Yesu mpate furaha.
Amen.
Njooni kwa Yesu muondoe uchungu ndani ya mioyo yenu.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu mtenda miujiza yuko hapa jioni leo.
Amina.
Mungu mwaminifu anaweza kukubariki, anaweza kukufungua, anaweza kuondoa changamoto mbalimbali zinazokukabili.
Eh. Amina. Amina.
Maana yeye akisema hakuna uwezaye kusema hapana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Eh.
Mungu wetu anaweza.
Amina.
Mungu wetu ni mshindi.
Amina.
Anaweza kufanya mambo yote katika yeye atukuaye nguvu. Bwana asifiwe.
Amina. Amen.
Kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 3 nasema, basi kumbuka jinsi Mungu alivyopokea na jinsi alivyosikia, yashike hayo na kuyatubu. Shika hayo uliyohubiriwa leo na kutubu, ili Mungu afute dhambi zako, ili Mungu afute makosa yako, ili Mungu afute kwenye kitabu cha hukumu. Sema amen.
Amina.
Mungu wetu ni kimbilio letu.
Amina.
Mhubiri ameshahubiri kwa muda mrefu, lakini kama wewe umeshupaza shingo, huwezi kusikia kile ambacho Mungu amekusudia.
Amina.
Na ndio maana Yesu alisema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amina. Eh. Amina. Amen.
Alijua ya kwamba duniani tunayo dhiki, lakini akasema tujipe moyo.
Eh.
Sema amen.
Amina.
Njooni kwa Yesu mfunguliwe vifungo. Njooni kwa Yesu mpokee uponyaji.
Amen.
Njooni kwa Yesu mpokee nguvu mpya.
Amina.
Njooni kwa Yesu mpokee amani.
Amina.
Njooni kwa Yesu mpokee furaha.
Amina. Amen.
Jioni ya leo mahali hapa paruko pamependelewa.
Eh. Amina.
Pokea nguvu kutoka kwa Mungu.
Amina.
Pokea uweza kutoka kwa Mungu.
Amina.
Yesu mtenda miujiza akiingia ndani yako, kwenye duka lako hakuna chuma ulete.
Amen.
Yesu mtenda miujiza akiingia kwenye biashara yako, chuma ulete itakuwa imekoma.
Amina. Amina. Yeah.
Yesu mtenda miujiza ukimkaribisha ndani yako, hakuna atakayeshindana na wewe akashinda.
Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Neno la Bwana.
Shindana lakini hawatashinda jioni ya leo.
Amina.
Watashindana lakini hawatashinda jioni ya leo. Ni kwa sababu tuliyembeba ni mkuu kuliko vyote.
Amen.
Ni kwa sababu tuliyembeba anaweza mambo yote.
Ndio.
Ni kwa sababu tuliyembeba anaondoa kila kitu.
Ndio.
Ni kwa sababu tuliyembeba ndio kila kitu.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu mtenda miujiza yuko hapa.
Amen. Amina.
Unapoona watu wanafurahia, unapoona watu wanashangilia, wanajua walikotoka.
Ndio. Ndio.
Si kwamba walikuwa hawako kama wewe, lakini kwa sababu ya kumpokea Yesu kuwa na Bwana Mwokozi wa maisha yao, wametubu dhambi zao na kuziacha.
Eh. Amina.
Yesu amefanya makao ndani yao.
Amen. Amina.
Leo wana furaha na amani na utulivu. Leo wanatembea kifua mbele wakiamini ya kwamba siku parapanda ikilia watamlaki Bwana Yesu mawinguni.
Amina. Eh. Eh. Amina.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Kwa Yesu kuna uzima.
Amina.
Wakati mwingine kuhubiri sana sio kumaliza.
Amina.
Lakini nataka nikwambie ndugu yangu nayesikia sauti hii, inawezekana kesho unakufa.
Eh. Amina.
Ukifa utaenda jehanamu kwa uzembe.
Eh.
Utakutana na television inaonyesha namna nilivyokuwa nahubiri hapa, unanisikiliza kwa kunikebei.
Amina.
Ukiona ni dharau kwa dharau zote.
Amina.
Wakati shetani anakupokea umeshakata roho, kwa sababu ukiwa unakata roho utajua uendako. Lakini wakati roho inataka kukutoa kutoka unatupa miguu, shetani anataka kukupokea, wewe unakataa, wakati umeikataa injili ukiwa hai.
Amina. Ndio. Eh. Ndio.
Sasa nakwambia hivi, tubu ingali hai, tubu ingali hai.
Eh. Amina. Amina.
Siku parapanda itakapokuwa imelia kwa mtu mmoja mmoja kama leo, nakwambia ya kwamba kama hujamkiri Yesu kwa kinywa chako, mlango ukifungwa utatafuta mtu wa kukuombea, hutamuona.
Amina. Eh. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakusihi ndugu yangu jioni ya leo, mkiri Yesu kwa kinywa ukiwa ingali hai.
Eh. Amina.
Utakapokuwa unakata roho, utapiga hata namba za watumishi hazitapatikana.
Amina.
Utapiga hata namba ya jirani haitapatikana.
Amen.
Utakapokuwa umekata roho ndipo zitakapokuwa hewani.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Njoo kwa Yesu ufunguliwe. Njoo kwa Yesu pokea uzima.
Amina.
Njoo kwa Yesu pokea amani.
Amen.
Njoo kwa Yesu ufutwe kwenye kitabu cha hukumu.
Amina.
Njoo kwa Yesu siku ya leo, mauti iliyo nyikani.
Amina. Amina.
Njoo kwa Yesu tengeneze ingali hai.
Amen.
Njoo kwa Yesu tengeneze maisha yako.
Amina.
Njoo kwa Yesu tengeneze future yako.
Amen.
Njoo kwa Yesu tengeneze akili yako.
Amina.
Njoo kwa Yesu tengeneze kila mahali, kila kilicholiwa na madumadu, kila kilicholiwa na parare.
Amen. Amina. Ndio. Ndio.
Ukimkiri Yesu kwa kinywa, yote yatarejeshwa.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Nakupa mwaliko hapo ulipo, kama alivyotangaza mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba njoni tuweze kuwaombea siku ya leo, ili Yesu Kristo atende mambo makubwa kwenye ulimwengu wa roho, ili aweze kukubadilisha maisha yako.
Eh.
Inawezekana unaweza kuona aibu mbele za watu, lakini nataka nikwambie Mungu anakuona.
Ndio. Ndio.
Utakapokuwa umeamini ndani ya moyo wako na ukakubali kuacha dhambi zako za asili, maana yake Mungu ataangalia moyo, hataangalia hatua uliyoichukua na kuja kupiga magoti hapa mbele.
Ndio. Eh. Ndio.
Anachotamani kuona ni kukubali kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa jioni ya leo naenda kutangaza kufunguliwa kwako, na wewe utachotaka kukifanya ni kuliamini neno la Mungu, na kwamba Mungu kwa sababu amehubiriwa leo hapa, ukiamini unafutwa kwenye kitabu cha hukumu, na baada ya hapo unaanza sasa kuchukua hatua na kutafuta mahali pa kusali.
Amina. Amen. Amina. Eh. Eh. Amina. Amina. Eh.
Na ukija kanisani tutakufundisha mafundisho yanayoweza kusababisha dhambi zako zote zisiendelee ndani ya maisha yako.
Eh. Amina. Amina.
Kumkiri Yesu sio ushamba, ni kwamba kumkiri Yesu ni kujiamini. Kumkiri Yesu ni kutembea kifua mbele. Kumkiri Yesu ni kujiamini katika roho na kweli ya kwamba Yesu akiingia ndani ya moyo wako anafanya mabadiliko yote, yale yote yaliyokuwa ni takataka ndani ya nafsi yako anayasafisha, unakuwa ni kiumbe kipya. Sema amen.
Amina.
Anasema tazama, ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Funga macho yako hapo ulipo. Naenda kukuombea sala ya toba. Yesu anachotaka, wala hata kama kipindi kile kuna mtumishi wa Mungu alikuwa amewadhulumu watu wengi fedha nyingi, alikuwa amefanya anasa za kutosha. Wakati Yesu anapita akatamani na yeye amuone. Yesu akamwambia, hakika leo ufalme wa Mungu umekuja nyumbani mwako. Na wakati anaendelea kutengeneza njia katika mfano fulani ili aweze kuona kwamba labda anaweza kumpokea Yesu baada ya kulipa madeni watu wote ambao walikuwa amewadhulumu. Yesu hakumuuliza rudisha au usirudishe, lakini yeye alisema watu niliowaibia fedha, niliyofanya anasa nao wote nitawalipa kwa kiwango cha mara mbili. Lakini Yesu alisema kuanzia leo ufalme wa Mungu umehamia nyumbani mwako, tazama dhambi zako zimefutwa.
Futwa. Sema amen. Kwa hiyo yule mtumishi wa Mungu akapiga magoti akaombewa sala ya toba, na baada ya hapo akafunguliwa kabisa na akawa huru.
Amina.
Kwa hiyo wewe ambaye ulifanya dhambi zingine ambazo ukizitazama hazitazamiki, amini ya kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi anaweza kazifuta, na kuanzia leo utakapoamini na kukubali, na dhambi zako zitakuwa zimefutwa kabisa na hatazikumbuka tena, isipokuwa unatakiwa kuchochea na kumwamini Mungu aendelee kukufundisha vile apendavyo. Sasa rudia kauli hii ili uweze kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ili uokoke lazima umkiri Yesu kwa kinywa. Ili uokoke lazima utubu ukiwa ngali hai. Ili uokoke lazima utubu ukiwa na akili timamu. Usije kwa Yesu umeshapumbazwa, ufahamu wako haufai. Yesu anasema anataka vitu vizuri vyenye thamani mbele za Bwana. Wale waliopotea ndiye aliokuja kuwakomboa. Hata kama akili yako ilishafyatuka, kwa Yesu kiingia inarudi tena kuwa hali nzuri. Sema amen.
Amina.
Naenda kukuombea sala ya toba. Wewe ambaye uko dukani, wewe ambaye umeweka kalimanzira hapo ndani ya, wewe ambaye umeweka machangamoto mbalimbali kwenye duka lako ili uweze kuuza, mwamini Yesu. Huyo mganga hata kulia fedha zako tena, maana anakula hela nyingi, lakini faida unayoipata ni ndogo. Kuanzia leo ukimwamini Yesu, maana yake utafanya biashara bila changamoto, utafanya biashara bila kwenda kwa mganga wa kienyeji, utafanya biashara bila kutishwa na mtu, utafanya biashara bila kumtazama mtu, utafanya biashara bila kujua kwamba hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Ukimwambia Mungu leo naingia kwenye biashara yangu, atakayeingia kwa njia moja kwa ajili ya uharibifu atapigwa kwa njia saba. Leo mwamini Yesu anaenda kufanya mageuzi.
Amina.
Mwamini Yesu anaenda kutenda miujiza. Mwamini Yesu anaenda kukupa amani. Usiku wa leo utakuwa ni usiku wa tofauti na siku zote, kwa sababu utakuwa umembeba mwanaume Yesu, simba wa kabila la Yuda. Sema amen.
Amina.
Naenda kukuombea sala ya toba. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja kwako jioni ya leo. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Nakataa zile roho zote za kufa kufa, nazikataa jioni ya leo. Nakataa mamlaka ya giza, pepo wachafu aondoke ndani ya maisha yangu. Kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake. Beba mizigo yako. Nakataa kuanzia sasa. Mimi ni mali ya Yesu Kristo aliye hai. Nampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Rudia tena, nampokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu Kristo aliye hai akafanye makao ndani ya moyo wangu, akafanye makao ndani ya akili yangu, akafanye makao ndani ya future yangu, akafanye makao ndani ya mwili huu kwa jina la Yesu. Shetani, beba mizigo yako, futa kwenye kitabu chako cha hukumu. Mimi sio mali yako, mimi ni mali ya Bwana. Kuanzia sasa ninakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niandike kwenye kitabu cha uzima wa milele, maana mimi ni mali yako. Ulishanikomboa kwa damu iliyomwagika pale msalabani, ukasema imekwisha, wanadamu wote tukawa huru. Sasa nimetambua ya kwamba ninateseka pasipokuwa na sababu ya msingi. Kuanzia leo Yesu kaniatamia na kuniongoza na kunitetea, nikauone mkono wako wa baraka juu ya maisha yangu kuanzia sasa na hata milele. Nyamaza nikwambie. Baba, katika jina la Yesu, angalia huyo mtu ambaye alikuwa anafuatisha maneno kimoyomoyo. Mungu mkumbuke. Mungu futa kwenye kitabu cha hukumu. Mungu futa kwa damu ya Yesu. Mungu futa sahihi, ni saa ya kufunguliwa. Futa vichomi vyote, futa adui aliyefanya makao ndani ya moyo wake, futa kwa jina la Yesu. Na kataa roho ya giza jioni ya leo, na kataa mamlaka ya kipepo, mamlaka ya kichawi, mamlaka ya kiganga, na vunja madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya kila adui inayoinuka kwa njia moja ikapigwe kwa njia saba kwa jina la Yesu. Na kataa roho ya giza, na kataa roho ya giza, na kataa roho ya giza, na kataa roho ya giza. Shetani, sikuhitaji wewe, sio mali yangu tena. Na kataa, achia mtu wa Mungu, achia muamini wa Mungu, achia mtu wa Mungu, maana Ibilisi hujaumba mtu, wote umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Nami natangaza kuwa huru katika maeneo haya, kila anayesikia sauti hii natangaza kawe huru kwa jina la Yesu, mtenda miujiza. Bwana ukainue watu wako, ukawaponye watu wako, ukawaepushe na nguvu za giza, ukawaepushe na adui, ukawaepushe na mizimu, ukawaepushe na wachawi, ukawaepushe na chuma ulete, ukawaepushe na kila aina. Oh, kwa jina la Yesu. Bwana, nina imani ya kwamba umesikia, maana ulisema kila tutakapokanyaga tukitamka neno na itakuwa hivyo, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Amina.
Makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi. Sikiliza nikwambie, usiogope kusali. Wanaosali ndio wenye akili nyingi. Unaweza ukafanya biashara siku zote, lakini ongeza juhudi pia ya kumtafuta Mungu kwa bidii. Mungu anawataka watu wote wamtumikie Mungu katika roho na kweli.
Siku ukifa biashara itakuwa imekoma. Siku ukifa hata wanadamu ambao watakuwa wanakuzunguka watakuwa wanasema huyu jamaa alikuwa hasari. Nenda kanisani. Kanisani ni mahali pazuri. Kanisani ni mahali ambapo Mungu ameandaa kwa ajili ya watu kutubu dhambi zao na kutua mizigo yao na kutua uchungu uliopitiliza. Pale ndiyo mahali pa kutua uchungu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nakwambia kanisa letu liko Kigezi Machimbo hapo chini kidogo. Hapo chini kidogo karibu na mtaa wa Kambeki hapo. Tuko pale tunamtumikia Mungu. Tunakukaribisha. Ukiwaona watu walioko mahali hapa wote nyuso unazoziona hapa, akiwemo mtumishi wa Mungu aliyesimama hapa na wengine waliokaa mahali hapa, wote watakuleta kanisani, wanapajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu amekusudia mema juu ya maisha yetu. Naenda kukutajia namba ya simu, baada ya hapo nitakuombea uandae sadaka yako nzuri ili tuendelee kuhubiri sehemu zingine na zingine. Unapoona vyombo vinalia, kufika hapa ni gharama, kuvitoa tena hapa ni gharama, lakini kuna vitu mbalimbali. Ukiona maiki naongea, kuna gharama. Kwa kila kitu kinahitaji fedha, na fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, wala sio mali yako. Ndio maana ukifa wanakushusha wewe na jeneza lako, fedha zilizoko mfukoni wanazitoa, zinabaki na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jitahidi sana wewe ambaye unaweza ukafanya chochote kwa ajili ya Bwana. Usiogope, unaweza ukatuma hata kwa njia ya simu, lakini pia tunakutangazia namba ya simu hii ili uweze kuhakikisha unapiga simu pale unapohisi una changamoto, ili uweze kufika kanisani, otherwise uweze kupata location nzuri ya kuweza kufika kwenye kanisa letu ambapo tunamwabudu Mungu na watumishi wa Mungu walioko hapa na wengine ambao siku ya leo hajapata nafasi. Nakutajia namba ya Halotel 0623 0623 128 005, 0623 128 005, 0623 128 005. Hiyo ni namba ya mchungaji. Kwa hiyo ukipiga utapata huduma zote. Lakini pia naenda kukuombea wewe mfanyabiashara, naenda kuombea watu wote mlioko hapa na wagonjwa. Nitaanza na wagonjwa, baada hapo nitaombea wale wanaotoa sadaka zao kwa ajili ya kutoa kwa Mungu ili Mungu awape baraka. Wewe ambaye unaumwa, ambaye una mgonjwa huko hospitali, ambaye una mgonjwa mkoani, muamini Mungu ya kwamba ni saa ya kufunguliwa. Sisi moja ya kitu ambacho tunakifanya bila hiana ni kuombea watu wagonjwa wenye shida mbalimbali bila kuangalia ni akina nani, wanakaa mkoa gani. Sisi ndio kazi yetu. Kazi yetu ni kuhakikisha usalama wa watu wanakaa sawa sawa na mapenzi ya Mungu na wanakuwa hai, sio hoi. Kwa hiyo funga macho yako, wewe ambaye una mgonjwa, wewe ambaye una tatizo, wewe ambaye unaonekana kwamba umeteseka kwa muda mrefu. Baba, katika jina la Yesu nakataa.